إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah Azza wa Jalla na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maudhui ambayo nimeelekezwa kuifikisha kwenu inahusiana na kuzitengeneza nyoyo. Na ukiangalia kikao chetu changu siku ya kwanza mpaka siku ya leo kilikuwa katika kazi ya kuzitengeneza nyoyo zikae sawa na ziwe katika mazingira anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala. Katika maneno ambayo nitapenda kuanza nayo ni kauli ya Allah tabaraka wa taala katika surati Ali Imran. Allah anasema: laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin. Al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala katika tafsiri ya aya hii anasema: hadhihi alminna imtanna Allahu biha ala ibadihi, hii neema ambayo Allah tabaraka wa taala amewaneemesha waja wake, akbaru ni'ma bal asluha, ndiyo neema kubwa zaidi, bali ndiyo neema ya msingi. Wa hiya al-imtinanu alayhim bihadha ar-rasul al-karim, na neema yenyewe Ni Allah tabaraka wa taala kuwaneemesha juu yao kwa huyu mtume mtukufu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alladhi anqadhahum Allahu bihi min ad-dalala, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala amewaokoa kupitia mtume huyo kutoka kwenye upotovu. Wa asamahum bihi min alhalaka, na akawasalimisha kwa mtume huyo kunako maangamio. Watu wakasalimika, watu wakaokoka na mabalaa kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala Allah, akasema, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, kwa hakika Allah tabaraka wa taala amewaneemesha mno waumini Waislamu pale alipowapelekea mtume anayetokana na wao, wanaijua nasaba yake vizuri, anazungumza lugha wanayozungumza wao, wanaijua tabia yake, wanamfahamu vizuri mtume huyo. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, anawasomea aya za Allah tabaraka wa taala, lakini pia wayuzakkihim, ay wayuzakkihim min ashirki wal maasi waradhaila wasairi masawi al akhlaqi, anawalea na kuwatakasa kunako shirki, anawakataza na kuwatenga mbali na kuwatahadharisha na ushirikina, lakini pia na maasi mengine na katika mabaya ya tabia. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaifanya kazi hii kama alivyowahimiza watu katika aqida iliyokuwa sahihi, akawalea na kuwafundisha, basi ni hivyo alifanya katika upande wa tabia zao, akawafundisha tabia nzuri, akawaelekeza maelekezo mazuri yatakayowafanya waishi katika ardhi hii kwa upendo na kwa furaha. Mpaka akasema shekhe katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, na wao walikuwa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallama la yaarifuna at-tariqa al-musilu ila rabbihim, hawaijui njia inayoweza kuwafikisha kwa Mola wao, wala ma yuzaki nufusa wa yutahhiruha, wala walikuwa hawajui ni kipi kinaweza kuzitakasa nafsi na kuzisafisha nafsi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama akaja akawafundisha njia bora, njia nzuri ya uongofu, na akawafundisha namna gani wanaweza kuzitakasa nafsi zao. Bal ma zayyana lahum jahaluhum fa'aluhu, bali watu walikuwa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yale wanayopambiwa na ujinga wao wakiyafanya. Walau naqada dhalika uqula alalimin, hata kama hayo matendo yalikuwa yanaporomosha akili za wajuzi wao, lakini kwa sababu ya ujinga waliyafanya mambo haya. Haya maneno aliyoeleza al-Imam Abdurrahman katika tafsiri yake juu ya hii aya yanatuonyesha namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyozitengeneza nyoyo katika upande wa aqida, upande wa imani na katika upande wa akhlaqi. Na watu waliomkubali Mtume sallallahu alayhi wasallama wakawa katika mazingira mazuri, wakawa ni watu wenye imani iliyokuwa ya kweli na tabia iliyokuwa njema, wakapendwa na wakaheshimiwa kwa tabia zao na dini yao.
Bali katika hadithi mashuhuri ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma ambayo anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, wa ahwa an-Nu'man bi usbu'aihi ila udhnayhi, na Nu'mani akaelekeza masikio yake, vidole vyake viwili kwenye masikio yake, maanake amesikia kwa masikio yake mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumza haya maneno, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma mushtabahatun, wa fi riwaya wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa ash-shubuhat istabara'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi ash-shubuhati waqa'a fi al-harami karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna hima Allahi maharimuhu ala wa inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. Muttafaqun alayhi. Hii hadithi ya Nu'man katika kipande cha mwisho cha maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndicho kilichobeba maudhui yetu. Mtume alayhi salatu wassalam alipotueleza kwamba halali iko wazi na haramu iko wazi, vyote vimebainishwa, vinaeleweka vizuri, na baina ya halali na haramu kuna vitu tata watu wengi hawavijui, lakini akatoa angalizo na watu kuviendea vitu hivyo, waviepuke vitu tata, waviepuke, kwani mwenye kuingia katika vitu vyenye utata basi ataingia kwenye haramu. Lakini mtu atakayejiepusha na vitu hivyo ameitakasa dini yake na heshima yake. Kwa hiyo unapotaka kuihifadhi dini yako na unataka kuihifadhi heshima yako, jiepushe na vitu vyenye utata na ubakie katika vitu vya wazi ambavyo unayakini navyo katika ilmu yake. Mtume alayhi salatu wassalamu aliposema, tambueni ya kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, kikitangamaa kipande hicho cha nyama, basi mwili wote umetangamaa, na kikiharibika hicho kipande cha nyama, mwili wote umeharibika. Na kipande chenyewe cha nyama ni moyo. Kwa hiyo moyo ni sababu ya kutangamaa mdomo, mikono, miguu na viungo vingine vyote kwa kutangamaa kwa moyo. Na kuharibika kwa moyo ni sababu ya kuharibika viungo vingine vyote. Kwa hiyo moyo ni sehemu muhimu sana, na wewe unawajibika kuhakikisha kwamba jitihada zako kubwa ni wewe kuutengeneza moyo wako. Kutengeneza moyo ni jambo la msingi sana kuliko mambo mengine, na kutumia jitihada kubwa katika kuutengeneza moyo wako ni jambo lenye kuridhisha na kufurahisha, kwa sababu kad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu yule mwenye kuitakasa nafsi yake. Waqad khaba man dassaha, amepata hasara kubwa sana yule mwenye kuichafua nafsi yake kwa maasi na tabia mbaya. Kwa hiyo tuna haja sisi ambao Allah tabaraka wa taala ametuneemesha kwa neema hii ya Uislamu na neema ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuhakikisha tunafanya jitihada za hali ya juu katika kuzitengeneza nafsi zetu, katika kuzisafisha nyoyo zetu kwa njia na utaratibu aliotuelekeza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amesimulia hadithi sahaba wa mtume Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, والحديث حسنه الإمام الألباني في صحيح الترغيب والترهيب. قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، anasema mtume sallallahu alayhi wasallam, la yastaqimu imanu abdin, haiwezi kuwa sawa imani ya mtu, haiwezi kuwa ni imani bora, imani iliyonyooka ya mja, hata yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake uwe umenyooka. Na imani mahala pake ni moyoni. Kwa hiyo imani haiwezi ikatulia vizuri katika moyo wa mja mpaka ule moyo uwe ni moyo mustaqim. Wala yastaqimu qalbuhu, wala moyo pia hauwezi ukanyooka, hauwezi ukawa moyo msafi na imara, hatta yastaqima lisanuhu, mpaka ulimi wa mja huyo na wenyewe uwe umenyooka sawa sawa. Kwa hiyo utaona kwamba imani ni jambo la msingi na mahala pa kuthibiti imani ni moyoni, lakini huo moyo hauwezi ukawa sawa kama ulimi wako hautakuwa sawa. Na hapo utaona umuhimu wa mtu kuwa na tabia iliyokuwa njema na athari yake katika kuutengeneza moyo wake, kama alivyotuambia shekhe kwamba tuko katika neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sisi, neema ya Uislamu na neema ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akatufundisha, akatulea, akatuelekeza. Ni sisi wajibu wetu kushikamana na hayo mafundisho na kuyathibitisha katika nyoyo zetu na viungo vyetu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Hizi aya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuamrisha sisi kulazimiana na takwa na kuhakikisha tunakufa tukiwa katika hali hiyo, ametulazimisha, ametuhusia kuwa ni watu wenye mshikamano, kuwa ni watu tutakaokuwa pamoja, kuwa ni watu tutakaokuwa na ushirikiano, na hiyo ndio itakuwa njia ya kuweza kuihifadhi imani yetu na takwa yetu katika nyoyo zetu. Tukiwa kinyume na hivyo, hatuwezi kufanikiwa. Al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala katika tafsiri ya hii aya alisema haya maneno, la'allakum tahtadun, ay bima'rifati al-haqqi wal-'amalu bihi, ili mpate kuongoka kwa kuijua haki na kuifanyia kazi haki. Wa fi hadhihi al-aya, na katika hii aya, ma yadullu ala anna Allah, ma yadullu anna Allah yuhibbu min ibadihi an yadhkuru ni'matahu biqulubihim Wa alsinatihim. Katika hii aya kuna yale yanayojulisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kutoka kwa waja wake wawe ni watu ambao wanazikumbuka neema zake. Tuwe ni watu ambao tunazikumbuka neema za Allah kwa nyoyo zetu, kwamba Allah ametuneemesha, lakini pia kwa ndimi zetu tuzungumze neema hizo ambazo Allah ametupa. Liyazdadu shukran lahu wa mahabba, ili waweze kuzidi kumshukuru Allah na mapenzi yaongezeke kwa Allah tabaraka wa taala. Waliyazidahum min fadlihi wa ihsanihi, na yeye Allah tabaraka wa taala apate kuwazidishia waja wake fadhila zake na ihsani yake kwao. Wa inna min a'zami ma yudhkar min ni'amihi ni'mati alhidayah, katika makubwa ambayo yanatakiwa watu wayazungumze katika neema ambazo Allah tabaraka wa taala amewapa waja wake ni neema ya kuongozwa ila alislami, kwenye Uislamu. Yani Allah kukufanya wewe kuwa ni Muislamu, hii ni neema adhimu sana. Watibai rasuli sallallahu alayhi wasallam, na neema ya Allah kukujalia wewe kuwa ni mtu unayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni neema inatakiwa izungumzwe sana kwa nyoyo na kwa ndimi. Wajtimai kalimati almuslimina wa adami tafarruqiha, na kujitahidi kuliweka pamoja neno la Waislamu na kujiepusha na sababu zinazoweza kupelekea kuleta mfarakano baina ya Waislamu. Angalia mjumuiko kama huu, na sisi wote hatukuwa tunajuana hapo kabla. Mimi nilikuwa siwajui wala nyinyi mlikuwa hamnijui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi ametukutanisha kwenye hidayatul islami was sunna. Na leo watu wamekaa wote, fikra yao ni moja, mawazo yao ni namna moja, na kila mmoja ana furaha na ndugu yake na wala haijui nasabu yake. Hii ni neema kubwa sana, tunawajibika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii. Ni watu wangapi wameijua sunna na hawajaifuata mpaka leo? Na ni watu wangapi wamejua Uislamu na hawajaukubali mpaka leo? Kwa tuna haja sisi ya kuhakikisha kuwa neema hii tutaitunza kwa hali na mali, tutaihifadhi kwa kila atakayekusudia kuja kuiharibu, tupambane naye, kwa sababu ni neema adhimu na ndiyo neema ya asli katika neema alizotupatia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, hii maudhui nilipopewa, siku zote nilikuwa nikikaa hapa naifikiria ni namna gani niifikishe ili ieleweke, lakini nukta gani nizizungumze, kwa sababu nilikuwa nikiona ule mkusanyiko tayari unatoa picha ya kile nilichoambiwa nikizungumze. Kwa neema hii ya watu kukusanyika kutoka maeneo mbalimbali na hakuna aliyekuja kwa jambo lingine zaidi ya dini, hii ni dalili kuwa tuna mapenzi makubwa katika hii dini. Lazima tuzidi kumwomba Allah thabati. Kuingia sio tatizo, tatizo ni kubakia mpaka mauti yakakukuta. Unaweza ukatoka katika manhaji hii kwa tabia zako tu, na watu wakakuepuka, na watu wakawa hawana hamu na wewe. Ni kweli wewe akida yako salama, lakini umepoteza tabia, tabia yako mbaya, ukawa watu uliokuwa nao wanakuepuka, lakini wale ambao wangeweza kupitia kwako kuingia kwenye dini pia wasiingie. Katika vitu ambavyo tuna haja sisi kuvitunza na kuvihami kwa kila hali ni neema hii tuliyokuwa nayo. Katika hili Tulipokaa sisi humu ndani tunatofautiana kwa kila hali, tunatofautiana kwenye umri, tunatofautiana kwenye elimu. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha imani ambayo imezitakasa nafsi zetu kuzitoa katika shirki, basi pia Mtume ametufundisha adabu, pia Mtume ametufundisha tabia iliyokuwa njema ambayo itakuwa ni sababu ya sisi hii imani yetu tulionayo ipendeze na iwe na thamani mbele ya kila mmoja. Kama utaisoma imani yako vizuri, ukawa ni mtu unaijua dini yako vizuri, halafu ukapoteza tabia, dini yako haitakuwa na thamani kwa watu, na watu watakuona wewe si mtu wa kufanyiwa mfano. Sasa ni lazima sisi tuhakikishe kwamba tunatunza neema hii tuliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Ikiwa Mtume mwenyewe alikuwa kila mara akimuomba Allah thabati, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, maana yake wakati wote unaweza ukabadilika. Wewe tulikuwa tunakujua leo ni mtu mwenye msimamo katika dini, ni mtu hodari katika dini, kesho ukabadilika ukawa ni adui katika dini. Kwa lazima tumuombe Allah tabaraka wa taala atuthibitishe katika manhaji hii. Kuingia ni rahisi, lakini kudumu sio jambo rahisi. Na Allah ametutaka sisi tufe katika hali hii, na hiyo ndio salama yetu. Katika vitu ambavyo mimi nitapenda nivisisitize pia, amefaulu mwenye kuitakasa nafsi yake, kuitakasa na shirki, kuitakasa na maasi, kuitakasa na kila kinachoweza kuichafua nafsi hiyo.